Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Siku ya jana uongozi wa timu ya Yanga ulitoa orodha ya wachezaji 14 wanaoondoka na 17 wanaobaki kwenye kikosi kwa ajili ya msimu ujao. Tuliona klabu ya Dar es Salaam Africans iliwataja Mrisho Ngassa, David Molinga, Jafari Mohamed, Tariq Seif, Andrew Vincent Dante, Nahodha Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Mohamed Isa Banka ambao wamemaliza mkataba na wameachana nao. Na wachezaji ambao klabu iliwataja kwamba kusitisha mikataba yao ni pamoja na Ali Mtoni, Mwarami Isa Maundu, Ali Ali, Yikpe Guslan, Patrick Sibomana, Eric Kabamba na Rafael Daudi. Sasa kwenye upande wa wachezaji wanaobaki, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi ni kuwemo kwa jina la Bernard Morrison. Wengi waliamini kwamba klabu ya Dar es Salaam Africans itaachana na Bernard Morrison kutokana na matatizo ambayo walikuwa nayo, na mpaka sasa hivi hayo matatizo bado yanaendelea. Tuliweza kuona matukio ambayo ameweza kuyafanya Bernard Morrison ni pamoja na kusema kwamba yeye hana mkataba na klabu ya Yanga, lakini Yanga wanasema kwamba alisha saini mkataba wa miaka miwili. Sasa baada ya watu wengi kushangazwa kuwepo kwa jina la Bernard Morrison, huenda watu wakawa hawajaelewa vizuri ni kwa nini mpaka sasa hivi klabu ya Yanga haijaamua kumwachia mchezaji huyo. Kwanza ni lazima utambue kwamba Yanga wanasema kwamba wana mkataba na mchezaji huyo. Hivyo klabu ya Yanga haiwezi ikazungumza moja kwa moja kwamba wameachana na mchezaji huyo wakati ana mkataba. Na Yanga wanataka wafuatilie hili swala kwa sheria zaidi ili wasionekane waongo kwenye eneo hilo. Hebu naomba unisikilize kwa makini hapo uelewe kwamba kwa nini klabu ya Yanga Bernard Morrison wameshindwa kumwacha. Inasemekana uongozi wa klabu ya Yanga unataka kumshughulikia haswa aliyekuwa mchezaji wa klabu hiyo Bernard Morrison. Taarifa za uvumi zinasema kwamba Yanga wanajiandaa kumshtaki Bernard Morrison kwenye shirikisho la soka la kimataifa FIFA pamoja na shirikisho la soka Afrika CAF ili waweze kuamua suala la utata wao. Utata wa mkataba wa Bernard Morrison na Yanga umezidi kushika kasi ambapo kila upande unavutia kwao. Bernard Morrison anasema mkataba wake na Yanga ulikuwa ni miezi 6 na tayari umeisha, huku Yanga wakisema kuwa ana mkataba hadi mwaka 2022. Nyota huyo alijizolea umaarufu kwenye mchezo wa kombe la shirikisho wakati Yanga ikishinda mabao 2-0 mbele ya Tanzania Prisons baada ya kutembea juu ya mpira. Lakini pia makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alisema kuwa suala la Bernard Morrison uongozi umelichukulia kwa uzito, jambo lililowafanya wapeleke mkataba wa mchezaji huyo CAF na FIFA. Tumepeleka mkataba wa Bernard Morrison CAF na FIFA, wao wana mamlaka kwenye masuala ya michezo, hatufanyi mambo ya kubahatisha, hivyo hilo suala linaweza kusema kuwa limekwisha. Mashabiki wasiwe na pressure, tupo sawa na tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Mambo yakiwa sawa tutawaweka wazi kila kitu. Sasa umeona hivyo Yanga kwa nini hawajaweza kumtangaza mchezaji huyo kwamba wameachana naye? Kwa sababu kwanza Bernard Morrison ana mkataba na Yanga na tayari Yanga wana matatizo kuhusiana na mkataba huo. Hivyo Yanga wakisema moja kwa moja kwamba wameachana na mchezaji huyo, hivyo Bernard Morrison yeye mwenyewe atakuwa anajiona ni mchezaji huru kwa sababu Yanga tayari wameamua. Yanga wanachotazama zaidi ni kumpa adhabu mchezaji huyu. Kama je kuna pesa alizipokea basi zitarudishwa, au kuna uwezekano pia kama ni kweli Bernard Morrison alisaini mkataba wa miaka miwili, hivyo itabidi kuna pesa alipie ambazo zinaweza zikaenda kuwanufaisha klabu ya Dar es Salaam Africans. Hivyo ndio maana klabu ya Yanga haijaweza kumtangaza mchezaji huyo. Lakini pia tusitegemee Kwamba Bernard Morrison atakuwepo kwenye kikosi cha Yanga kutokana na matatizo yaliyopo. Hivyo jambo ambalo linasubiriwa ni FIFA pamoja na CAF waamue ili Yanga itangaze rasmi kuachana na mchezaji huyo. Hivyo kwa sasa hawezi kutangaza kwa sababu kuna mkataba ambao una matatizo. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.